Na kama viongozi ni viongozi ni akina Moses Kuria ambao saa hiyo hawashughuliki mambo yetu. Gachagua ambaye ako pale juu amepewa slot, mambo yake ni kuiba mambo ya pesa ya KEMSA. Unajua siku hizi hakuna Mkenya mzalendo. Siku hizi kama wewe ulipi ushuru, wewe si Mkenya. Na si ile kulipa ushuru ya hali yako, ni ile ya kufosiwa. Mimi nataka kuongelea hii mada number 1. Na mwenye ameandika hii mada number 1 nimemshukuru sana kwa sababu ameandika kile ninachoongea kila time nisimame hapa. Leo hivi ameuliza vizuri sana kama watu wa Mount Kenya after hii leadership watapata kweli. Lakini kulingana na nyinyi mnaona kama tutapata hivi karibuni watu wa Kenya, watu wa Mount Kenya?
Tumechoka bwana.
Kuna hii skado ya KEMSA. Kuna hii skado ya KEMSA. Watu wamekula pesa ya KEMSA, lakini si watu wengine, Rigathi na watoto wake. Rigathi amekula hiyo mambo ya mosquito net na vijana wake wawili. Yeah, it is it. Rigathi ndio ameanza skado number 1, ile kubwa zaidi ya Kenya Kwanza. Wamekula pesa na vijana wake. Juzi tuko na PS anafanya katika Ministry ya Health, ni Mkikuyu mwenzetu. Wanakuwa ma PS wawili kwa Ministry ya Health. Huyo madhe akienda, alikuwa anaenda, alikuwa visit. Alikuwa anaenda Germany. Jana hapa akiwa JKIA akaambiwa, mama usiende, William Ruto amekufuta. Sasa hivi amefuta Mkikuyu, amebakisha Mkalenjin. Hiyo ndio ukweli, hiyo ndio ukweli na ukweli ambayo iko. So mwenye ameandika hii namba number 1 nimemshukuru sana kwa sababu nimeona pia sisi watu wa Mount Kenya anatuhurumia. Leo mbunge wa kwetu nyumbani anaitwa Ndindi Nyoro. Leo mbunge wangu wa Kiharu amekuwa studio Inooro FM, Inooro FM. Ameulizwa swali rahisi sana. Akaulizwa hii mambo ya 3% ya housing namna gani mheshimiwa? Amejibu ati hii 3% utadidaktiwa, lakini after 7 years ati utarudishiwa pesa yako. Kwani yeye na Ruto hawasikizani? Juu Ruto alituambia ni 15 years. Na of which hata hiyo 15 years atakuwa shatoka.
Atakuwa amekufa.
Atakuwa shatoka. So hii plan zao zote tushaionea. Na ndio mimi nasikia vibaya sana nikisema hivi, sisi Wakikuyu wachache ambao tulivotia Raila Amolo Odinga tuko na confidence na yeye. Baba alichaguliwa na Wakenya wote, akaibiwa kura. Leo hivi ameenda amepatana na Ruto, amesahau hata unga tunanunua 250. Wamesalimiana siku mbili, sukari saa hii iko 240. Baba Raila Amolo Odinga, kama hutaki kazi ya Azimio, achia Martha Wangari Karua tusukume sisi mbele.
Raila hajasalimiana. Ile ilikuwa ya matanga.
Kama umewekwa box, najua baba, kama ungekuwa umewekwa box, saa hii ungekuwa umeongelea mambo ya cost of living, lakini saa hii umeisahau.
Matanga bwana.
Kama baba umesahau na hiyo, tunakuomba kwa unyenyekevu, achia leadership ya Azimio. Naomba tusikizane kidogo. Juu mimi naongea 1 minute afu niende. Kama baba amesahau na hiyo, wachia Martha Karua kama deputy wako, tufanye kazi na yeye. Kama ni maandamano tujililie.
Nayo mnaongea kwanza.
Nikimalizia juu naona hapa, nikimalizia pia nataka kuongelea hiyo tu mada nimalizie. Watu wa Mount Kenya hawana viongozi, na kama viongozi ni viongozi ni akina Moses Kuria ambao saa hiyo hawashughuliki mambo yetu. Gachagua ambaye ako pale juu amepewa slot, mambo yake ni kuiba mambo ya pesa ya KEMSA. Watu wakose dawa, watu wakose equipment za hospitali. Basi mimi nawaambia watu wa Mount Kenya, watu wengine wanawahurumia pia. Waluya, huyu mtu anaitwa Mudavadi, hakuna mahali anampeleka. Tangu huyo Mudavadi, wakati nilikuwa nasikia wanaenda Thanksgiving, sikuona Mudavadi kwenu. So Mudavadi, Waluya anawatupa. Huyu jamaa mkubali, amekuwa kwa serikali over 30 good years, hajawaletea kitu katika hiyo mambo ya Western. Shikeni mtu anaitwa Eugene Wamalwa Na baba, uache kuachilia majamaa, wacha jamii ya Waluhya washikane pamoja. Huyu Moses Masika Wetangula hakuna mahali anawapeleka. Shikeni kijana wenu anaitwa Eugene na ndiye atampeleka mbele. So asanteni sana, nimesahau kutaja jina yangu na niliwaambia on Sunday nilipata mtoto, nikapata mtoto msichana nikamuita Aida Odinga Nyambura. Asanteni sana.
Nyambura ndio umeharibu.